Wewe vipi wewe?
Jamani.
Oa.
Pole.
Oa.
Pole nuka.
Wewe uone unatembea mchana wote wewe unanikuwa rafiki yangu huu usiku.
Samahani ndugu yangu,
Samani vipi yani? Yaani mchana wote wewe unaniambia samani.
Mume wangu usimkaripie. Simuone hali yake jinsi ilivyo.
Hali yake imefanyaje?
Simuone kama kipofu huyo.
Wewe uone?
kama nimefanya kosa naomba unisamehe sana. Alafu ni kweli wala mimi sina ndugu hapa unaponiona, na wala sina sehemu ya kwenda, na pia sina sehemu yoyote ya kula. Nilikuwa naomba msaada wako.
Wewe una pa kulala, una pa kula.
Mume wangu. Haina haja ya kuongea hivyo, sijui kumkaripia, ushamkaripia sana. Nyumbani vipo vyumba tu, vingine vinalala paka, vingine panya, havitumiki.
Sawa, lakini si nimejenga mimi najua vina maana gani?
Ndiyo, umejenga.
Ah, wewe ulikuwa unasemaje?
Huyu pia binadamu anahitaji msaada. Vyumba vipo tu havitumiki. Tumchukue tumsaidie, akipona. Umeona jinsi yake macho yalivyo haya.
Lakini hawa mimi nawajua ujue. Unaweza ukachukua mtu unamsaidia kumbe unasaidia matatizo.
Hayuko hivyo, simuona jinsi alivyo, hali yake mpaka naomba msaada, ujue kabano, hana sehemu ya kwenda. Umeona na
Akija kuharibu ujue na wewe unaondoka.
sawa basi, mimi mzigo wote nitaubeba mimi, tumsaidie basi. Nakuomba.
Mchukue tuondoke.
Kweli. Karibu sana kaka, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana dada yangu, maana sijategemea kama nitapata msaada wako.
Sijali.
Sawa, vipi uko na yule mwenzio?
Yupo. Hapa.
Pia naenda mshukuru sana. Nakushukuru sana ndugu yangu. Sina cha kuwalipa bali Mungu atawalipa nyinyi.
Karibu sana.
Asante. Ndio.
Lakini vipi unaweza ukatupa story yako kidogo kwa ufupi yani ya maisha yako?
Historia yangu ni ndefu sana na naweza kuwahadisia.
Okay, lakini ni kwa nini ndefu yani historia yako? Kwani alikukuta nini huko nyuma?
Yaliyonikuta ni makubwa sana.
Tuambie kidogo tujue.
Ah, sawa.
Shemu, toka nikujue au toka tuishi wote hapa sijawahi kukusikia skendo yote ya mwanamke eh?
Niambie Shemu. Shemu, kwa nini unaniuliza hivyo?
Hapana shemeji yangu. Miaka yote hiyo shemeji.
Ah, Shemu, mbona mambo ya kawaida tu. Mbona watu wengi huko mtaani na hawajaoa na hawana wanawake, eh? Kwangu mimi usione swala la kawaida. Hii ni swala la kawaida sana Shemu.
Hamna tatizo, umepooza sana shemeji yangu. Eh?
Hamna, sio hivyo Shemu.
Basi nakuomba jitahidi shemeji.
Amna shemu. Ipo siku moja mimi nitakufurahisha na utaona uhalisia wangu mimi. Nakwambia kweli shemu.
Karibuni.
Asante.
Sasa hizi.
Vipi blaza?
Safi kabisa za kushinda.
Safi tu.
Kwema mke wangu.
Salama. Mume wangu. Hiki kituko gani ulichoniletea hapa?
Maswali mengi sana, kwa nini nilizaliwa?
Mke wangu, usiseme hivyo.
Maswali mengi sana.
Huyu ni kijana ambaye nimekutana naye hapo kati. Kwa hiyo nikaamua nimsaidie, na kuanzia hivi leo tutaishi naye hapa nyumbani kama ndugu yetu.
Mume wangu, hivi unachokiongea hiki unakielewa kweli? Eh?
Mke wangu, kwani kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo eh? Nakuuliza tena, unachokiongea unakielewa kweli?
Of course yes.
Nahisi unijui vizuri.
Ee Mungu, simamisha dunia nishuke, nimeshindwa kuchagua, ninyoe ama nisuke.
Haya, naomba uniambie vizuri.
Asa mke wangu, nikwambie nini tena na kati kila kitu nishakwambia kule ndani.
Sijakuelewa. Ndio maana nimekutoa kule ndani, nimekuleta hapa ili unieleweshe vizuri.
Mke wangu, jaribu kuwa na moyo wa huruma. Yule nimemsaidia tu. Kwa hiyo hana tatizo lolote kama unavyohisi labda.
Umemsaidia. Hivi mume wangu, utawasaidia wangapi? Eh? Utawasaidia wangapi? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ninachokitaka mimi humu ndani tuwe hawa watatu, mdogo wako, mimi na wewe. Si tumeelewana?
Mke wangu, hebu vuta picha, labda yule mtu angekuwa ni mdogo wako, usingemsaidia kweli?
Nahisi nishaeleweka. Simtaki mgeni wako. Na tukishamaliza hapa maongezi, naomba ukamtoe.
Mke wangu, yule mchukulie kama ndugu yako, mchukulie kama mdogo wako. Sijui umenielewa mke wangu? Hakuna ubaya wowote endapo kama tukimsaidia yule mtu.
Sawa. Tumeamua labda.
Ee Mungu, simamisha dunia nishuke, nimeshindwa kuchagua, ninyoe ama nisuke. Nimwamini nani? Nimwamini kwa nini? Nimwamini nani? Nimwamini kwa nini? Why? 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 Why?
Halo. Wadogo bichwa. Mbona unazingua sasa? Ah. Unanichelewesha yani. Yaani muda wote kupokea simu nashindwa. Na kazi ndugu yangu. Ehe, hapa nyumbani kwangu hapa. Mume wangu kaniletea mgeni hata simuelewi. Sikiliza basi. Yaani nachotaka mimi hapa, yaani mumpige na mumtoe na macho kabisa. Pesa ipo. Pesa ipo jamani. Kwani sio kuzingua au? Sasa je? Hapo.
Mcheche. Mcheche.
Macho. Naam.
Wewe.
Naam. Macho. Macho yangu, macho.
Macho umefanya nini?
Macho sioni.
Nini?
Sioni macho yangu.
Kwani kimekuta nini?
Kuna watu wamenikaba. Sasa sijui.
Watu gani?
Mimi sijui.
Mbona hamna watu wote?
Wamenikaba na kunipiga. Na kuna vitu wamenimwagia. Mimi sioni macho yangu.
Okay, sawa, twende nyumbani. Inuka twende nyumbani.
Jamani macho.
Inuka basi.
Macho.
Viatu hivi ba. Hivi hapa hivi mguuni.
Macho.
Sio huko, huu wa kulia. Wa kushoto.
Unavyozani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, maisha ndivyo ilivyo.
Hivi ujisikia aibu kaa ndani kwa watu?
Tunakazana na haya ya maisha, tunapambana na mengi matatizo, matatizo.
Eh? Naongea na wewe. Ujisikia aibu kukaa nyumbani kwa watu bila kufanya kazi?
Nikilala naota maisha yangu, wakiamuka wanaishi ndoto zao.
Sinaongea na wewe. Ina maana vyombo vioni? Wewe.
Maisha si haya tunayoyazania, maisha ni
Osha vyombo. Bashi wapo. Sawa eh?
Mke wangu. Kwa nini unafanya kitendo kama hiki? Eh? Kwa nini unakosa ubinadamu lakini?
Hivi mume wangu umeletea huyu mtu eh? Ili aje kula tu ndani?
Hey, Mungu simamisha dunia nishuke, nimeshindwa kuchagua ninyoe ama nisuke.